Look at this, hii picha ndio nasikia ati inatembea. Angalia hii picha.
Ah, okay, bring it, let me see.
Kumekucha, kumekucha.
Pastor, hii sio real.
Wanaweka AI nana, wanaweka ati kanisa inabomolewa.
Kwa hivyo ulikuwa uongo wa watu.
Kanisa haijabomolewa.
Sasa niombe mwaka huu nipate bibi.
Father, in the mighty name of Jesus.
Yes baba.
Hata huyu hajaoa, ametamani kuoa hajapata.
Yes.
Ametamani siku nyingi. Bwana, kubali mwaka huu uwe ni mwaka wa baraka.
Ndio Bwana.
Wewe ni Mungu wangu, jitukuze in the name of Jesus.
Amen.
Takataka wewe.
Hello Pastor Maina.
Hello.
Nimeshinda nikikutafuta kwa simu, naambiwa tu user busy. Kwani ulikuwa unaongea na nani?
Ni wakubwa wamenipigia simu.
Wakubwa wepi?
Mapolisi.
Ai, mapolisi kwani walikuwa wanataka aje?
Wanasema wamesikia ati inabomolewa.
So pia wamesikia unabomolewa.
Wamenipigia simu, wanasema ni nini hii tunaona?
Kukupigia kungesaidia kweli. Sieri wangetuma polisi waenda wakaangalie.
Wametuma polisi kwenda kuangalia.
Alafu
kuta hakuna hiyo.
Unajua nimeona kwa mitandao pia mimi ndo maana nikakutafuta.
Sasa mitandao saa ingine, nyinyi watu wa mitandao nyinyi, itakuja tu kitu.
Gani hiyo?
Ngoja tu.
Inakuja lini?
Hata haiko mbali. Very soon.
Tuambie Pastor Maina.
Very soon Kenya itakuwa na sheria. Kenya itakuwa na sheria kwamba ukitumia mitandao vibaya unapelekwa kotini, unapigwa fine. Ukitumia picha ya mtu, nyinyi hamjui, enda America.
Sawa, nitaenda next month.
My friend, huwezi fika America. Hujui America.
Sasa mbona umeniambia niende?
Uliza mtu America ni nini?
God have mercy upon us.
Unajaribu kusema sija qualify kwenda America?
Qualified na professional ni moja.
Ati?
Wewe na wewe ni kama hauna masikio.
Hii ni maajabu.
Wewe ndio huna sauti. Ongea kama mwanaume.
Qualified ndio professional.
Kwani wewe hukusoma?
Mimi nilisomea kwa driving school.
Good. Kumbe ulisoma na venye nilikuwa nafikiria maybe haukusoma.
Si unielezee kizungu mko nao na hata haiwasaidii.
Wacha makasiriko mzee, tuendelee na topic tulikuwa nayo. Ulikuwa unasema Amerika iko na nini?
Amerika huwezi kutumia picha ya mtu, huwezi kuweka mitandao hivyo wanaweka hizo vitu.
Kwa hivyo huko wako very strict.
Hata Kenya, mi naomba Mungu.
Unaomba Mungu afanye nini?
Hiyo kitu iingie, kwa sababu unaamka mnaweka mtu kwa sanduku, mnaweka mtu ati amezikwa. Mlaaniwe na mufe kabla wakati wenyu.
Vitu si za ukweli, sioni mbona ziku upset.
Sasa mnachukua mnasema kanisa imebomolewa. Ni kwa mama yako.
Achia vitu kama hizo na wewe bwana.
Can't touch my name for nothing.
Calm down, Pasi.
How?
They are just people who are trying to make views.
What is that?
You know, Pastor Maina, your reaction makes you look like a madman.
Mimi ni wasimu. Mimi ni wasimu. Do you know who is this?
Basi niambie we ni nani?
Uliza mama yako ni mimi ni nani?
Okay, nitamuuliza baadaye. Alafu ni maneno tu yalikuwa mtandaoni ama?
Look at this. Hii picha ndio nasikia ati inatembea. Angalia hii picha.
Ah, okay, bring it, let me see.
Kumekucha, kumekucha.
Pastor, hii sio real.
Wanaweka AI. Nana. Wanaweka ati kanisa inabomolewa.
Ai, uongo bana.
Huoni hizi mambo za AI?
Kwa hivyo ulikuwa uongo wa watu.
Kanisa haijabomolewa.
Kwa nini?
Hakuna mtu anaweza akafanya bila kuniambia. Kwanza iko na kesi kotini.
Kwa nini wewe peke yako hapo uko na hiyo kesi kotini?
Mimi na watu wa Rubis tumepeleka testimony zetu, bado mashahidi hawajatoa ushahidi, hata mimi sijatoa ushahidi.
So ndo kanisa libomolewe lazima kuwe na procedure.
Kanisa si bar.
Hiyo ni ukweli.
Lazima kuwe na orders.
Hey, nilikuwa nimeshtuka sana bana.
Na hakuna mtu wazimu anaweza kuja kubomoa kanisa hivyo hivyo, hata akawa nani. Hiyo ni stories zinaendelea kanisa. Hata huyu amenipigia ni inspector.
Inspector?
Yes.
Kwani unajuana na Lagat ama sijui ndio Kanja?
Eh.
Na wakatuma kanisa lako liangaliwe.
Wakubwa wametumana.
Yaani serikali ndio inataka kukunyang'anya hilo shamba na bado ndio inatuma polisi wa kuangalilie. How?
Hata mimi ni wa serikali, kwani mimi ni wa wapi?
Ah, we si serikali bana.
Nani anakudanganya si wa serikali? Who told you that?
Kwani pastor mimi sikujui.
Ah, wengine polisi naona wakubwa.
Wakiwa shule walikuja kwa crusade zangu. Kuna mmoja yuko huko mkubwa sana, aliniambia Apostle, mimi nikiwa shule nilikuwa nakuja hapo kanisani kwako. Sasa kumwambia ati Ng'ang'a ni ngumu sana kama hujui.
Mama we.
Kwa hivyo unajiamini?
Niko na watu hata kwa government,
Kwa government unamaanisha nini?
kwa parliament niko na watu huko
Na kwani mlijuana lini?
kabla waingie huko. Hawezi kunichukia leo ameingia hapo.
Hey, si ni wewe huniambia niachane na wanasiasa? Watakugeuka saa yoyote, hautaamini.
Unasikia kuna ile katiba inatengenezwa ya kuregulate church.
Nimesikia na hapo ndo nakwambia watakuruka.
Wao wenyewe angalia vile wanatukanana.
Ninaona tunaenda kukua watu lalifaki.
Anaenda hapa anaongea ni kama wasimu.
Si umekuwa unasema wako upande wako, saizi unawaambia aje?
Mkae chini mregulate haraka.
Alafu wanaiba sana. Hey,
Pesa ya kuibiwa itatolewa kwako na shetani. Hata usiweke wapi. Pesa yote unaiba, danganyana, ni akaunti ya shetani, ataitoa akitaka.
Kwani anaitoa aje?
Mara figo ni mbaya, mara kichwa ni mbaya, mara pressure imeenda 500, mara takataka, mara
Na nikikufa kama haijachukuliwa.
pesa ya kuiba, hata ukufe,
But if niite pastor aziombe.
hata ukaita pastor, in the name of Jesus I rebuke Satan. Nani hawezi kurebuke shetani?
Hey, aki Pastor Maina wewe ni wazimu.
Mama yako na miaka ngapi?
50.
Mtoto kwangu tulicheza naye disco.
Obviously ni mdogo. Kwani wewe ni wangapi?
Sasa mimi ni wa 73.
Hey, kumbe wewe ni mzee hivi.
Baba yako ana miaka mingapi?
69 bana, mbona unauliza miaka hivi?
Nitukane hapo kwa mitandao.
Sasa na siku hizi kila mtu hutukanwa mitandaoni. We ni nani?
Ukimaliza Mungu hakuniita.
What is the meaning of this?
Ukimaliza salama Mungu hakuniita.
Pastor unaongea hivyo?
Mimi si pastor, nita revenge mpaka watu wajue kuna madhabahu na kuna makuhani ambao ni wa kukatakata.
So He, kama ni hivyo basi mimi kuanzia leo siwezi tukana mtu yeyote kwa mitandao. Pastor, niombee mwaka huu nipate bibi na uombee hilo kanisa lako la Haile Selassie lisibomolewe.
Father, in the mighty name of Jesus.
Yes baba.
Hata huyu hajaoa, ametamani kuoa hajapata.
Yes.
Ametamani siku nyingi. Bwana, kubali mwaka huu uwe ni mwaka wa baraka.
Ndio Bwana.
Ile kiwanja iko Uhuru Highway inaposhikana na Haile Selassie ni yako. Wewe ni Mungu wangu, jitukuze in the name of Jesus.
Amen.
Takataka wewe.
Pastor Rada,
Wanasema wanaume msilalane,
kwani mimi hufanya hivyo?
hata umbwa ilanagi ya kiume
Sasa unaniekelea hayo yote kwa nini?
ya kike hii shetani gani imeingia dunia nzima? Sasa unajua Amerika huwezi hubiri hiyo. You know that.
Ai, you can. Na venye Trump has support gayism.
Labda saa hizi Trump amebadilisha. Ilikuwa huwezi kuongea against gay.
Ulijuaje?
Nilikuwa kule Seattle na tunakaa kwa hii nyumba hapo, ni mtu anatokezea na wasichana wawili, anamsindikisha kwa gari, anamkiss baby. Pande hii ingine naye ni mwanaume na mwanaume, anamsindikisha baby, anamkiss, see you, I miss you. Pale napo ni mtu ako na umbwa na amechora, unaona anapita umbwa ya kike. Hiyo ni umbwa, huyu ni mwanaume ameoa mwanaume, huyu ni mwanamke na mwanamke.
Ai.
Hata Yesu akuja haraka tu tuende, kwa sababu
Alafu gava inaua watu wazuri, inaacha watu kama hao.
unaua wale ambao hawastahili kufa.
Hadi hawa wakufe tu, Mungu awachukue.
Si watu wote wanakufa mnaenda kusema ati Mungu amechukua.
Ai, pasta.
Achukue nini?
Si ni wake.
Apeleke wapi?
Mbinguni.
Ni shetani amewaua.
Why?
Because they are not serious in God.
Uongo.
Ni urongo, ni urongo. Tulisoma na wewe shule ya uongo.